Haula ta'dhimi alhurumati fil ashhuri alhurum. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Waislamu, ninakuhusieni pia vile vile nakuhusia nafsi yangu katika swala zima muhimu la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, sote tunafahamu ya kuwa tupo na tunaishi pamoja na kwenda na kipindi cha masiku matukufu ya mwezi wa Rajab. Mazungumzo yetu katika hutuba yetu ya leo yatahusika na kuadhimisha yale matukufu katika miezi mitukufu, ta'dhimul hurumat fil ashhuril hurum, kuheshimu, kuishi na kutukuza yale masiku matukufu katika miezi mitukufu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameweka wazi na amebainisha kwa kusema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika hesabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoitambua, aliyoiweka yeye mwenyewe kutokana na mamlaka aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Katika hii miezi 12 Mwenyezi Mungu anasema yauma khalaqa samawati wal ard, tangu kuumbwa mbingu au alipoiumba mbingu Mwenyezi Mungu na ardhi, miezi ni 12. Lakini katika miezi hiyo 12 tangu Mwenyezi Mungu aiumbe mbingu na ardhi, kuna miezi inaizidi ubora miezi mingine kwa fadhila na kwa thawabu, ukifanya zinaongezeka sana kulikoni miezi mingine. Ukitenda kosa, dhambi linahesabika ni dhambi kubwa sana kuliko miezi mingine. Mwenyezi Mungu akasema minha, katika hiyo miezi 12 arba'atun hurum, kuna minne special kuwa ni muhimu kuliko miezi hiyo iliyobakia mingine. Hii minne ni mitukufu. Mwenyezi Mungu anasema dhalika dinul qayyim, huo ndio utaratibu wa dini madhubuti iliyowekewa sheria, kanuni, mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akamaliza kwa kusema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizitie katika dhulma katika hiyo miezi mitukufu nafsi zenu. Asikubali mmoja wenu katika waumini akaacha kutumia fursa inayopatikana katika miezi hiyo mitukufu. Ala inna lillahi nafahat ala fata'arradu laha, fahamuni hakika kwa Mwenyezi Mungu kuna fursa, zitumieni fursa hizo katika kutenda kila aina ya kheri kwa namna yoyote utakayojaliwa kufanya. Jitahidi kuepuka kila aina ya dhambi na ubaya kwa namna yoyote utakayoweza kuepuka. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 iko miezi minne mitukufu. Dhalika dinul qayyim, huo ndio utaratibu alioweka Allah katika dini madhubuti, dini ambayo inna dina inda Allahi lislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kwa hiyo katika hii miezi minne Mwenyezi Mungu anatuambia tusizitie katika dhulma nafsi zetu. Ndugu zangu, dhulma ziko nyingi. Usiitie nafsi yako katika dhulma ya kumfanyia ubaya mzazi wako. Kumfanyia dhulma mzazi ni kutotii na kutomheshimu. Kumfanyia dhulma mtu kwa mkewe au mume kumfanyia dhulma mkewe ni kutomtunza katika vile vinavyostahiki mume kumtunza mke, kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa mambo ya wanawake. Dhulma mzazi kumfanyia mtoto wake ni kumnyima zile haki za wajibu kama elimu, kuto kumpeleka madrasa, kutomzoesha ibada na kutompeleka skuli. Kumfanyia dhulma mtu jirani yake ni kumkata udugu, kutokuwa na mahusiano naye bora na kujenga naye uadui. Na kumfanyia dhulma mtu yatima ni kumdhulumu katika kile ambacho yatima anastahiki kufanyiwa na wewe. Kumfanyia dhulma fakiri ni kumtupa na kumwacha kuto kumsaidia. Na kuifanyia dhulma jamii ni kuwa na mamlaka alafu ukajiona kwamba wewe ni sayyidi, bwana mkubwa, watu wote wapige saluti kwako, wakunyenyekee, lakini bila ya kujua kwamba wewe unatakiwa uwe mtumishi wa umma. Adhulmu ala nafsi, Mwenyezi Mungu ametuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizitie katika dhulma nafsi zenu. Dhulma ni haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Hadithul Quds anatuambia kwa kusema, ya ibadi, eni ninyi waja wangu wapendwa, inni haramtu dhulma, hakika yangu mimi nimeiharamisha dhulma. Dhulma ndugu yangu ya sekta, nyanja ya aina yoyote ile, hutakiwi kuifanya wala kudili nayo. Hata iwe dhulma ya kukopa kisha ukanuia hutolipa, hata iwe dhulma ya kuaminiwa ukafanya khiana, baada ya kuaminiwa ukaona kile ulichoaminiwa ni haki yako na ni halali yako. Mwenyezi Mungu ameiharamisha dhulma na anasema waja'altuhu muharrama, na nikaifanya ile dhulma kuwa ni haramu mutlaka. La mwisho Mwenyezi Mungu akasema katika Hadithul Quds kwa kumaliza, fala tadhalamu, musidhulumiane, ishini vizuri, aminianeni, msifanyianeni khiana katika maisha yenu. Haya ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Hadithul Quds. Ama dhulma ya nafsi, wewe kuifanyia dhulma nafsi yako uliyokuwa nayo wewe mwenyewe, ni ile nafsi kutoiamrisha kutenda yale anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nafsi kuiendekeza katika maasi na yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa wewe umeingiza nafsi yako katika dhulman kabira, katika dhulma kubwa, dhulma ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kuwa ni haramu na akatukataza sisi tusidhulumiane. Dhulma utakayoidhulumu nafsi yako ni wewe kutotendea haki haya masiku bisadaqa, kwa kuhakikisha unatoa sehemu ya mali yako kwa ajili ya kufanya huduma ya Allah tabaraka wa taala ambayo Mungu ametaka wewe utoe. Dhulma ya nafsi, adamu libada, tarku libadati walqiyam, kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adamu lihsan ni kukosa wewe kuacha kutenda wema. Adamu birri lwalidain, kuacha kuwafanyia wema wazazi wawili.
Ukadili na uovu, ubakhili sana, kujua sana, usengenyi sana, ukorofi sana, dhulma sana, wa halumajara. Dhulma, ndugu zangu, sio dini. Dini ni dini. Dini ni kutenda yote ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yote yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo limetufanya sisi Waislamu Allah atuambie kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa ummati Muhammadi ni umma bora, ukhrijat linnas, mmetolewa special kwa ajili ya kuwajenga watu kizazi jail na jail, generation na generation. Kwa sababu ya ubora wenu, taamuruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi siku zote kazi yenu popote mtakapokuwa katika mgongo huu wa ardhi, hamna jukumu lingine. Mnapokuwa na majukumu yenu ndani ya kazi zenu, idara zenu, ofisi zenu, taasisi zenu, majukwaa yenu, jamii yenu, taamuruna bil ma'ruf, naamrisha watu watende mazuri yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu, watanhauna 'anil munkar, na munakataza watu wasitende mambo mabaya yanayomchukiza Mwenyezi Mungu, kudhulumu, kuiba, kunyang'anya, kumwaga damu, kupiga bila haki, kudhuru wa halu majarra. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an nastaghfirullah. Alhamdulillah.